Kuna mambo matatu ambayo hufanyika katika maisha ya mwanadamu katika hii dunia. Kuna mambo mangapi? Matatu ambayo hufanyika katika maisha ya kila mwanadamu. Jambo la kwanza linaweza fanyika kile wewe unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. That's why in the book of Proverbs 16 verse 3 and verse 4 pale Biblia inasema kwamba ask the Lord to bless your plan and you will be successful in carrying them out. Yani uliza Mungu katika mipango yako akaibariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu ambaye anaitwa David. David was a good example. Ni kwa sababu gani? David wakati wote walienda vita siku moja, na waliporudi wakapata kwamba vitu zao zimechukuliwa, watoto wao wamechukuliwa, wake wao wamechukuliwa na wakaenda. David hakuanza tu safari na kufuata. David tunaambia kwamba alienda na akaomba. Biblia imesema kwamba wale watu waliporudi, wale walikuwa wameenda vita wanaume, waliporudi walilia mpaka wakaishiwa na nguvu ya kulia. Na kwa hivyo wakawa wanasema huyu Daudi wanataka hata kumpiga. Lakini ndio tunaambia kwamba Daudi akapiga magoti, akaomba Mungu ushauri, akauliza Mungu, niwafuate watu hawa? Na je, nikiwafuata nitawafikia, nitanyang'anya vile vitu ambazo wametuibia? Mungu akamwambia nenda, ni kwa sababu utawafikia na utarudisha zile vitu ambazo waliiba.